Nyakati za Bwana Yesu, yeye ndiye aliyekuwa anawapa chakula watu maskini na wenye njaa. Nyakati hizi watu maskini na wenye njaa ndio wanawapa chakula mitume na manabii wenye kipato kuliko wao. Ni manabii na mitume wa mchongo ambao hata Biblia ilivyotabiri. Lakini kwa kuwa tupo kwenye kizazi tajiri kwa ujinga na maskini kwa maarifa, hatuoni wala kusikia. Hii ni Mkoi TV Online.
Mkoi TV.
Asante ndugu mwandishi. Mimi naitwa Kwege Mlabu. Umeniambia majina matatu eh?
Ndio.
Kwege Mlabu Mzuwanda.
Sawa. Kutokea mkoa gani?
Natokea mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa, kijiji cha Kilangali,
Sawa. Miaka yako ni mingapi?
na miaka 64. Kwanza ni shukuru kwa kutukumbuka sisi wazee, kwa sababu sisi wazee wa zamani tumepitia matatizo mengi sana ambayo nyinyi hamuyajui, lakini kwa hivi mnavyotukumbuka mnapata habari nyingi sana ambazo sisi tulizozipitia huko nyuma. Nakushukuru sana ndugu mwana. Stori yangu kiukweli inanisikitisha sana sana, na ni basi tu kwa sababu leo mmenitembelea itabidi niongee, lakini inaniuma, inaniuma sana ndugu mwandishi. Yangu sintosahau tendo alilotendewa marehemu mume wangu na wakoloni. Mwandishi, sintosahau tukio lililotutokea, hasa wale wakoloni walivyomfanyia ukatili wa kutisha mume wangu, uliosababisha maisha yetu tuishi kwa tabu sana, maisha magumu. Walimfanyia ukatili mkubwa sana mpaka uliosababisha hata kifo chake, na mpaka mimi kupata tukio moja kubwa sana la hatari la kunusulika kufa. Kwa kweli sisahau. Nilivyosema awali, mimi ni mzaliwa wa wilaya ya Kilosa, kijiji cha Kilangali, na nilisoma shule ya Kilangali mwaka 61 ndio nilianza shule. Wazazi wangu walikuwa ni wakulima, walikuwa wanalima mpunga, mahindi, mtama. Nilijitahidi kusoma enzi zile za mkoloni. Nilimaliza darasa la 7 wakati darasa la 8 linaisha, na sisi ile darasa la 7 lilipoanza ndio ulikuwa mwisho wangu mimi wa kusoma shule. Nikaishia hapo, sikupata tena kuendelea kusoma.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo ndio akaja bwana kipindi hicho uhuru tulikuwa tumeshapata. Nakumbuka uhuru tulipata mwaka 61 wakati na akili zangu tulipoenda uwanja wa Jamhuri Kilosa. Watu wengi tulijaa, tulifurika kwamba leo ni sikukuu ya uhuru. Bendera za mkoloni zilishushwa, wakati huo taa zilizimwa, ghafla tukaona taa zimezimwa, mji mzima kukawa giza. Wakati bendera zimeshapandishwa tayari ya uhuru wa Tanganyika, ndio taa zikawashwa, tukaona bendera ya Tanganyika inapepea, mizinga ilipigwa, bunduki zilipigwa marisasi, waliwasha mishumaa, watu tukaanza kushangilia na ngoma zikaanza kupigwa. Kipindi hicho nilikuwa bado sijaolewa. Huyu mtu sio wa kwetu Kilosa. Baada ya kumaliza darasa la 7 nikabaki pale kijijini nashughulika na shughuli za kilimo. Baada ya miaka kama 4 hivi bado sijachumbiwa na wala sijaolewa. Lakini pale kijijini kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Sume. Yeye alikuwa anafanya kazi kwa wakoloni, yani yeye alikuwa mpishi wa wazungu. Kule nyuma walikuwa wanaita boy wa wazungu, mfanya kazi kwa wazungu. Yule alikuwa na rafiki yake ambaye ndio marehemu mume wangu aliyokuja kunioa mimi. Lakini mume wangu alikuwa ni mtu wa Mpwapwa.
Sio mtu wa kule kijiji chetu cha Kilangali Kilosa. Sawa kabisa ndugu mwandishi, kama ulikuwepo wakati alivyokuja kule kijijini kuongea naye, ndio akamwambia, bwana, hapa nimemuona mtoto wa kike, je, vipi? Yule rafiki yake Sume akasema mtoto huyo hodari kulima, mtoto huyo ana heshima, mtoto huyo ana nini. Unajua siku za zamani zile mtu huolewi mpaka uwe na sifa za utulivu, hahangaiki, hafanyi nini. Kwa hiyo huyu anafaa. Ndio pale yule bwana aliponikubali mimi na kuanza kutoa posa, kuolewa, kuhamia Mpwapwa. Baada ya kwenda kule Mpwapwa katika kijiji cha Mboli, baada ya kufika kule Mpwapwa kata ya Matomondo, kijiji cha Mboli, ndio tukaanza maisha mimi na yule mume wangu. Yule mume wangu naye pia alifanya kazi kwa wakoloni, alikuwa mpishi wa wazungu enzi hizo za nyuma. Ndio maana alikuwa rafiki wa yule bwana Sume aliyenifanyia mipango mimi mpaka kuolewa naye. Baada ya pale tukaanza kujishughulisha na kilimo. Yule bwana alikuwa na uwezo kwa kweli. Wazungu walipoondoka walimwachia nyumba, walimwachia ng'ombe, mbuzi. Tulikuwa na mali nyingi, tulikuwa na mashamba, tulikuwa tunalima. Kwa kile kijiji sisi ndo tulikuwa tunaonekana kwamba ndio matajiri wa kijiji kile. Kwa hiyo maisha yakaanza pale, mimi na yule mume wangu, ndugu mwandishi. Maisha yaliendelea ya mke na mume. Kipindi hicho ananioa mimi nilikuwa bado msichana, bado na usichana wangu, nilikuwa sijui kitu chochote kuhusu mwanamume. Na sisi kwetu tuna mila, ukiwa msichana unafundwa kwanza, kisha ukipata mume unafundwa tena kwa ajili ya mume. Basi nikaenda kuishi na mume wangu, lakini katika maisha ya mimi na mume wangu hayo yaliyoendelea, mambo mengine sijui nikwambie nini ndugu mwandishi, na hata kuhadisia na una shida, yameniuma sana katika moyo wangu, nashindwa sijui nianzie wapi kukwambia. Baada ya kukaa miaka inazidi, wa kwanza, wa pili, wa tatu, na sisi zamani mafunzo tuliyopewa yalikuwa sio ya kutoa siri ya mume ndani. Na kwanza wanawake sisi wa zamani tulikuwa wajinga, alafu tulikuwa tunafata amri tunazopewa na wazazi na pia na mafunzo tunayofundishwa. Mambo nilivyokuwa nayaona tofauti sikuweza kumwambia mtu yoyote, nikawa nayavumilia miaka inazidi, lakini navumilia mambo ninayoyaona ndani kwa mume wangu. Tofauti na kipindi hiki cha sasa, mtoto wa kike akiolewa, chochote kile kibaya cha mume wake atakisema, kiwe kizuri atakisema, anaropoka ropoka ovyo. Zamani mambo hayo yalikuwa hamna. Kwa hiyo mimi nilikuwa na siri kubwa sana ambaye mume wangu aliyokuwa nayo, sikuweza kumwambia mtu katika maisha yangu yote, kutokana na malezi tuliolelewa na wazazi wetu na mafunzo tuliopewa na manyakanga wetu ambayo waliotufundisha huko nyuma. Hizo ndo zilikuwa tabia zetu na ndo maisha yetu ya zamani, tofauti na maisha ya sasa. Lakini ndugu mwandishi, mimi naongea hili jambo kwa uchungu sana, na walani sana wale wazungu ambao waliomfanyisha mume wangu ile kazi ya uboi. Walikuwa watu wabaya, walimfanyia kitu cha ukatili sana sana, na huko waliko kama wamekufa, Mungu awapeleke motoni. Inaniuma sana. E Mungu we, mrehemu mume wangu. Mume wangu alikuwa kipande cha mtu. Mume wangu, ndugu mwandishi, wewe unaweza kuingia mara mbili au mara tatu. Mume wangu alikuwa na nguvu, alikuwa anafanya kazi sana. Isitoshe mume wangu alikuwa ananipenda kiasi cha kwamba hata nikikumbuka sasa hivi nalia. Baada ya hapo maisha yakaendelea, lakini mimi nilivumilia baada ya kuona tofauti kwa mume wangu. Sikuweza kusema na wala nilivumilia na hilo tatizo ambalo nimeliona lilikuwa kwa mume wangu kwangu. Mume wangu baadaye akapata maradhi. Maradhi hayo yalikuwa kansa, lakini kwa muda ule tulikuwa hatujui kama hiyo ni kansa ya koo, kwa sababu alikuwa anavuta sigara na alikuwa anaishi na wale wazungu walikuwa wanakunywa mipombe mikali kule zamani, walikuwa wanamlazimisha kumpa, na ukoloni ulikuwa mbaya. Kwa hiyo yeye alivyofanya kazi kwa wazungu ndo aliponyeka kufungwa minyororo kuwa mtumwa, ikabidi abaki huru kwa sababu yuko kwa wazungu. Kwa hiyo walikuwa wanampa pombe kali, wanampa sigara, walikuwa wanamjali, walikuwa wanamtunza vizuri sana kwa sababu yeye alikuwa mpishi.
Na wao walikuwa wanamwamini sana mtu mpishi ni rahisi kuwazuru, ndio maana walikuwa wanampenda. Hata kwa sasa mpishi, mdada wa nyumbani ni mtu wa kuheshimiwa, kwa sababu ni rahisi sana kukuua, kukufanyia kitu chochote kibaya. Kwa hiyo ndio wazungu walivyokuwa. Kwa hiyo hata wale wazungu walikuwa wanamtunza sana mume wangu sana, wanampa maisha mazuri pamoja na mabaya waliomfanyia. Alikuwa anaishi katika maisha mazuri sana, ndugu mwandishi.
Sawa.
Maradhi niseme hatukufanikiwa kumtibu kwa sababu hospitali za zamani sio za sasa. Hospitali za sasa kuna wataalamu wengi. Zamani wataalamu wengi walikuwa hamna. Tumehangaika hospitali ya mikoa ya Dodoma, tumehangaika hospitali ya Mpwapwa Misheni, tumehangaika hospitali za Morogoro, tumehangaika sana Dar es Salaam hapa tumehangaika sana, lakini mafanikio hatukuona. Mtu anakushika labda koo au anakupanua mdomo, anaangalia, anakupa madawa. Alikuwa anampa madawa mume wangu anakunywa ya tofauti na ugonjwa aliokuwa nao. Hatukujua kwamba mume wangu anaumwa nini, lakini baada ya kufa ndio tukagundua kwamba ugonjwa ule ulikuwa kansa. Baada ya kukohoa kutoa damu tukajua hii ni kansa, lakini hiyo tena utaalamu huo tuliupata kwa mtu tu. Sister mmoja wa kizungu alikuwa kwenye hospitali moja ya mission hapa Dar es Salaam, ndo akasema hii ni kansa sio TB. Lakini alikuwa hakupewa dawa zile, katibiwa na madawa mengine, ndio maradhi akamzidi mpaka akafa mume wangu. Ndugu mwandishi, kitu kigumu sana tena kizito kizito kinaniuma. Wakoloni sitaki hata kuwasikia, hata kuwataja wananiumiza, maana wamesababisha maisha yangu kuwa magumu hadi leo hapa nilipo. Walimfanyia kitu kimoja kibaya sana na cha hatari. Wale sio watu wazuri. Wanaweza wakakuweka mahali pazuri, lakini kwa manufaa yao, sio kwa manufaa yako wewe. Mume wangu alivyoendelea kuumwa, kuna siku moja ndio aliniita baada ya kukaa pale ndani nafua nguo uani, ndugu zake walikuwepo pale. Alikuwa na siku 4 mume wangu haamki. Kipindi hicho alikuwa haongei siku 4. Uji tunamnywisha mwembamba, tunabana pua, unaingia, tunashukuru, tunajua huyu ni mzima. Tunabana pua, tunashukuru, tunajua huyu mzima. Tukigusa hapa rohoni na mikono tunaona moyo unadunda, tunajua mzima. Lakini ghafla siku hiyo baada ya kumaliza kumlisha nini, mimi nikawa nafua, alikaa na ndugu zake wadogo zake, yeye tukamlaza, mimi nafua. Akastuka, akapata fahamu, akauliza mke wangu yuko wapi? Naomba niitieni haraka sana. Kipindi hicho mimi niko nje huko nafua nguo, naitwa, naambiwa shemeji njoo haraka, njoo. Nikakimbia mpaka ndani. Vipi mmeo anakuita? Nikasema mume wangu ananiita, mtume Mungu huyu. Namwangalia mume wangu ananiangalia, anasema mke wangu, mke wangu pole sana. Namwambia nikupe pole wewe mume wangu. Ananipa pole, naambia mume wangu nikupe pole wewe. Anasema sasa naomba watu watoke nje nipate kuongea na wewe mke wangu. Mimi nilistuka sana, anataka kuniambia nini mume wangu? Kwanza nilifarijika baada ya kuona mume wangu anatoa sauti mpaka ananiambia mke wangu. Basi shemeji zangu akatoka nje, mimi nikabaki ndani. Akaanza kuniambia mke wangu pole sana, lakini machozi yalikuwa yanamtoka na mimi pia nilikuwa nalia. Ndugu mtangazaji, wazungu sio watu wazuri.
Pole sana mama.
Basi kwa hiyo mtangazaji akaniambia mke wangu naomba maji. Alipotamka nipe maji nilistuka sana, kwa sababu mgonjwa akiumwa sana, kwa kule nyuma tulikuwa na imani hizo, hata kuomba maji ujue. Nikasema maji mume wangu nini? Nina kiu mke wangu. Nikachukua maji nikayaweka pembeni. Mume wangu, niambie ulichoniitia. Akasema nitakwambia, nipe maji. Nikasema hapana mume wangu. Nikawa nambembeleza kwa kumlai aniambie tatizo nini, nitakupa maji haya hapa. Mume wangu akaanza kuniambia kwa kulia huku na kwikwi zimembana, Namkumbuka sana mume wangu. Mume wangu aliniambia kipindi hicho anafanya kazi kwa wazungu, yule mzungu alikuwa na mke wake. Alafu yule mzungu alikuwa anasafiri, anakaa huko miezi miwili, mitatu, minne, miezi 6, anamwacha mume wangu na mkewe. Na mkewe alikuwa bado binti na mume wangu alikuwa bado mdogo, amekuwa kwa wazungu. Sasa kitendo alichomtendea mume wangu kwa kweli kiliniumiza sana wakati aliponiambia. Yule bosi wake kama nilivyokuambia mara ya kwanza alikuwa ana kawaida ya kusafiri, lakini alikuwa anaumwa ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari unaeleweka kwamba, sijui nitumie neno gani, ugonjwa wa kisukari mara nyingi nguvu za kiume zinapungua. Sasa yule mzungu alipoona hivyo, alitumia ujuzi wake kwa kumwogopa mume wangu, kwa sababu alikuwa bado kijana na mkewe pia alikuwa ni binti mdogo. Kitendo alichomtendea cha kinyama, cha kikatili, mume wangu ananiambia hiyo siku, anasema walinikamata wakanifunga kamba, wakanipanua miguu huku mmoja huku mmoja, na mikono akafungwa. Alijua leo ananyongwa, akaambiwa ukipiga kelele tunakupiga na bastola. Na kipindi cha nyuma watu walikuwa wanaogopa sana mabunduki. Akafungwa kamba. Ndio hapo alipoanza kufanyiwa hicho kitendo, mwandishi. Basi ndugu mwandishi, sisi kule nyuma tulikuwa tunaita koleo. Nakumbuka kitu kinaitwa koleo. Sasa hivi mnaita sijui pliers, sijui za kufungulia fungulia vyombo hivi vya machuma machuma hivi. Mume wangu walivyomtanua miguu sehemu za siri, kuna kinyuzi kile kinachopelekea mwanamme kupata mtoto, kutoa mbegu, wakakikata na plaizi. Baada ya pale walivyomkata kile kidude, wakamwambia tutakutibu sisi wenyewe, utapona na utaishi katika maisha mazuri. Na enzi hiyo kulikuwa hamna kusema nitaenda kushtaki, nitaenda wapi, hakuna. Wazungu ndo walitawala, huwezi kusikilizwa wewe Mswahili, mtu mweusi. Wakati huo tumetawaliwa sisi na wakoloni. Mume wangu akavumilia, akaona bora aishi pale, atibiwe, apewe kila kitu. Wakazidi kumpenda. Lakini bado mume wangu alikuwa hajajua ili tatizo alionifanyia kwa sababu gani. Kumbe lile tatizo ndio liliomuasili asiwe na mbegu za uzazi, na wala nguvu zake zile za uzazi zisiwe nguvu sana. Na mimi nilikuwa binti mdogo, lakini nilivumilia kubaki naye hivyo hivyo. Nguvu zake zilikuwa sio nzuri sana, lakini nilivumilia kuishi naye kwa sababu nilikuwa nampenda. Alafu na mimi nilikuwa ni mama wa kizamani. Wenzangu nikiwaona wana watoto, nikiangalia, nikisikia wanaongea, basi mimi kwangu ilikuwa kama ni siri yangu. Ndio hizo hizo, ndio siku hiyo ananiambia, leo naomba nikuambie mke wangu, nimekupotezea muda mwingi, ujana wako, lakini nilikuwa nakupenda, naomba unisamehe sana, uniombee kwa Mungu. Hivyo ndo nilivyofanyiwa, ndo walizomkata hizo sehemu za kutoka huko kwenye korodani kuja huku kwenye nyeti. Mishipa ile iliyotoka kwenye korodani kuja huku kwenye nyeti walikata ili asiwe na nguvu za kuweza kumiliki mwanamke sawa sawa.
Ndio maana mume wangu alikuwa anafanya kazi kwa nguvu kabisa, alikuwa mkubwa mpana, nilikuwa najidai nalinga popote naweza kwenda naye, lakini sikuwahi kusema hata siku moja kwamba mume wangu nguvu zake ziko hivi. Sikusema, nilinyamaza. Na nilikuwa nashangaa kwa nini. Na wakati mimi kwenye mafundo kule niliambiwa na somo yangu ile siku ya harusi, ilibidi siku hiyo ya mwisho mume wangu ndio akaniambia, huku analia na mimi huku nalia, nisamee mke wangu, nimekuweka kwenye kipindi kigumu, umeshakuwa mtu mzima, hatuna mtoto, lakini hizo ndio sababu zilizonifanyisha mie niwe hivyo. Wazungu sio watu wazuri, wakoloni watu wabaya, Mungu atawalani na atawachoma moto. Aliniambia, basi mke wangu nipe maji ninywe, lakini nakuonea huruma sana na kuacha. Mme wangu unaenda wapi? Anasema nakuacha mke wangu. Nikampa maji akanywa. Alivyokunywa akaniangalia, alafu nikaona kimya, namtikisa mme wangu, mme wangu kimya, mme wangu kimya. Nikaanza kuwaita ndugu zake, wakaja wakamwangalia, wakasema huyu mtu mbona ameshakufa? Ah. Nililia sana kwa uchungu, nililia sana kwa uchungu. Baada ya mazishi tukakaa tukamaliza 40. Tulivyomaliza 40, mimi nilikuwa nalala ile nyumba kubwa na mume wangu, nikahamia nyumba ndogo ile ya manyasi. Lakini baada ya pale kuisha 40, akaja mdogo wake akataka kunirithi. Mimi nikakataa kwamba kwetu mila zetu hazipo mambo ya kurithiana, we ni mdogo wake, kwetu ni vibaya, ni mwiko mkubwa. Wakasema kama ni hivyo basi, wakaanza kuniletea visa aina mbalimbali. Niliteseka sana. Lakini siku moja ni kama malaika tu na mizimu walichoma moto mlangoni, wakachoma na huku kwenye kiwambaza. Nikasikia moto mkali sana unawaka katika ile nyumba ya majani. Kuna nini? Natoka mlangoni moto mkubwa, lakini nikasema nitajitosa hapa hapa kwenye moto. Nikaungua bega ili mpaka huu mkono, ndugu mwandishi, unaona haya maalama haya, hii ni kovu la moto. Nikatoka nje nikapiga makelele, watu wakaja wakaona moto wakazima, na mimi wakanichukua wakaniweka pembeni. Nani aliyechoma moto hajulikani, ila kulitokea na msamaria mwema mwanakijiji pale pale, alisema, we mama, wewe ukitaka uwe salama, ukitaka uhai wako hapa uondoke, hizi mali sio sawa na moyo wako. Wenzio wanataka wakulisi ili waendelee na hizi mali, wewe bora uende kwenu, utakufa. Ndio mimi nikaandika barua, kipindi kile hamna simu, nikaandika barua nikatumbukiza posta. Kakaangu mkubwa akaipata, akaja kule Mpwapwa, akawaita ndugu wa mume wangu marehemu, akawaambia nimekuja kumchukua dada yangu. Ndio nikaondoka mimi na kakaangu na begi langu tu la nguo, kila kitu nilikiacha, ng'ombe, mbuzi, mali zote niliacha nilizochuma na mume wangu zote. Nikarudi kwetu mpaka hivi nilivyofikia. Kwa kweli inaniuma sana. Hiyo ndo stori yangu ndugu mwandishi. Basi nilivyorudi Morogoro nikaishi, sikuweza tena kuolewa. Kwanza umri ulienda, sikuwa tena na mume wala mchumba, na mpaka leo sina mtoto, sina mjukuu, nabaki tu na wajukuu wa ndugu zangu na watoto wa ndugu zangu. Lakini leo inaniuma, ningekuwa na wajukuu zangu wangekuwa wananifariji. Nikimkumbuka mume wangu kulia hakuniishi. Kweli naishi, lakini sina maisha mazuri kama yale niliyokuwa na mume wangu. Naishi kwa sababu moyo wangu bado unadunda, lakini nikimkumbuka mume wangu napata majonzi makubwa sana. Mimi leo nimekuwa mgumba, sina mtoto, sina mjukuu. Naishi katika maisha magumu sana ndugu mwandishi, sana. Hivi inakuhadisia, lakini laiti ungeona uchungu niliokuwa nao ndani ya moyo, naona labda ungenihurumia sana. Haya, asante. Na mimi nazidi kumuomba Mungu ili na mie nife salama, niende alikoenda mume wangu.
Ah, okay, asante.
Haya.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya Kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.